Ninaona tunachukua muda sana. Mimi nilikuwa nataka tu kupendekeza kitu moja, ya kwamba wale hatujaongea tutawa introduce tu. Chair, we are very happy, tumefurahi sana leo tumefanya uchaguzi, na ni hawa watu nataka waje mbele hapa waone wale interim ambayo tumechagua waweze kuja hapa, lakini nikikupa microphone ni ku just thank the delegates na kuambia chair kitu moja. Usiende maneno mingi kwa sababu hii ni ndege na lazima itoke hapa. Kwa hiyo ninataka mseme tu moja and we are very happy. Delegates, mmefurahi na hawa tumechagua? Ni watu tunawaambia nini, waende wafanye kazi, si waende kulala ama kukula pesa ya chama. Kwa hiyo nataka kuanza na youth.
Delegates wenzangu, waheshimiwa, na watu wote wenye wamekuja hapa. Oh, sawa. Mi sina mengi ya kusema, ninawashukuru sana. Kama kuna mtu amefurahi leo sana ni mimi. Nimepata kura ingine yenye sijaipata. Unajua mpaka mmefanya nikashikwa na urikorio karibu nitetemeke. Kwa nataka kayuna inarua. Thank you very much. Kama mheshimiwa leo kuna mzigo imekuwa ikitusumbua. Na at least today we are very happy. Kuna mzigo tumekuwa tukibeba na imekuwa ikitukula, lakini leo ni kama Mungu ametusaidia tumeitoa. Kasaroho amekuwa akitunyanyasa sana. Mheshimiwa, kuna pesa imekuwa ikitumwa inaingia kwa account. Kasaroho na delegates wenzangu tumeenda tumeketi, pesa imetolewa ndio hii. Pesa tukalocate pesa kama delegates. Tukasema hii ni ya ofisi, lipeni ofisi, lipeni Rose. Kasaroho akaenda na pesa yote tukiona kwa macho. Kama kuna, na naasisho, kama kuna watu wametunyanyaza ni hawa watu. Leo tuko happy hawa watu wameenda. Siku ile tukiwa Mombasa ulisaidia sana wamama wetu. Tunaomba kama inawezekana hawa wamama waende tena Coast. Walioga, walifurahi sana. Lakini pesa walinyang'anywa. Ulikuwa unapigiwa simu mheshimiwa, unatuma pesa. Pesa unawekea na asisho wa mama wetu wakule chakula, hawakukula kitu. Walikuwa na asisho alikuwa anashika pesa anaweka kwa nini? Anaficha. Kama kuna mtu anafanya kazi Narok County ni Christy Lemain na Mama Katangi. Mimi nashukuru hawa sana na hawa MCS na mtu kama huyu nani ule jamaa Lemiso, hawa watu ni wameshikilia chama. So in short, delegates wenzangu, in case kama sahi tuko na leaders wazuri wenye mtafanya kazi nao. Kama Kasaro Nduli ameenda Kasaroho, we are very happy. Kasaroho alikuwa ametuua kabisa. Kitu inatoka anakula peke yake. Ameenda Linda Mwananchi, ametumiwa pesa, sisi hatukuenda hiyo team. Sisi ni watu wa power. Vile unaona hii team, sisi hatutaki story ya nani. Na nashukuru sana SG. Kama kuna, sinaona hawa ni Iron Ladies. Kama kuna watu na power ni hawa. Umeshikilia hiyo position hata hatujaona mtu ametoka. And we thank you very much. Asante sana, tutafanya kazi pamoja na ODM itarudi tukua strong kama kawaida. Thank you very much.
ODM, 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 power, power. Mheshimiwa wetu, mama wa party wetu Gladys Wanga, unajua saa hii hata tunasikia ile roho inataka kutupandia, ni kwa sababu tumekupata kama mama ameshikilia chama ya baba. Sisi ni wana wa baba, ni tusimba tudogo, na wewe ni simba kike, na simba kike ikisema ni mbele ni mbele. So leo kama wana ODM tumepata nguvu, tutaendelea, maana leo tumetoa wale wakora wenye hawataki chama ya baba iheshimiwe. Tunasema hivi, kama chama ya baba tutabaki na heshima ya baba, maana ametulea na tutashikilia chama. Umesikia hiyo vilio yote. Tunasema leo shida imeisha, maana chama yetu cha Narok, ODM Narok itasimama na itasonga mbele, na tutafanya juu na chini kukuletea maaspirant enye itasimamisha chama yetu, maana tunajua hatuwezi pata nomination bure mpaka tulete wabunge, mpaka tulete masenators, mpaka tulete ma MCAs. Hayo ndio itapandisha chama juu. Na mimi leo kama mama nitasimama kidete nikuletea watu ambao watafanya chama isimame kama vile Kuyoni amesimama. Atakana kwamba watu walikuwa wanasema ODM hakuna, wana Christine na Kuioni, hata pale county assembly wanaonyesha ODM iko na nguvu. So kwa sababu wakati imeenda, tutahakikisha chama hapa Narok utaona moto. Na tukianza rally, sisi hatutacheza na rally, tutahakikisha Narok itakaa ODM hiyo. So we promise you we can't let you down.
ODM. Kwani mumechoka? Au kwa sababu mmeona mama mzee? ODM. ODM. Watoto wangu, yule asikii kizungu naweza kitu kinaitwa I am touched, nimeguzwa. Unajua mama kuguzwa na mambo ya watoto wake? Sikujua mnanipenda. Mnanipenda? Mnanipenda? Mimi sikujua, lakini leo nimeona ile kazi hufanya kaunti haiendi bure. Kuchaguliwa unopposed, unajua hiyo ni kitu. Na waomba kitu kimoja. Munisikie. ODM, hiyo viti siwezi kufanya peke yangu. Wale walikuwa nafanya peke yao, si ndio? Na ukitembea peke yako huwezi kufika. Nataka tutembee pamoja. Mimi ukataa kuchukua simu. Nataka ukiona kitu pale niite mam, tufanye aje. If I don't have a solution, you have a solution. Si ndio? Munasikia? Mimi nasema nataka kuwapa kama mama yenu, nyanya yenu, kwa sababu kuna Gen Z hapa wamezaliwa na watoto wangu. Nataka tufanye pamoja. And don't hesitate. Ukiona ninaenda kando, nirudishe lai au namna gani? Kwa sababu ukiwa na boma lazima uwe ukubali kusaizishwa. Na mimi nimesikia watu hapa wanasema ODM imekufa. Wewe ndio umekufa. Si ndio? Na kama umekufa, fufuka. Wacha niwaambie, mimi sikai town, Madam Wanga. Mimi ni mama wa reserve. Kule kule. Ukienda mashinani, ukute mama anakamua ng'ombe, anajua ODM, anajua baba. Mnajua hivyo? Mimi naomba Gladys Wanga, my governor, hata kama nasema governor, tuende mashinani. Kumeiva. Tuende mashinani. Tutoe nini? Tutoe watu. Sitaki kusema I'm overjoyed. Leo hata sina maneno ya kusema. Mumenionyesha too much love. Too much love. Kwa hivyo mubarikiwe na tufanye pamoja. ODM, ODM, mubarikiwe.
Madam Chair, those are the people we elected today na ninaona.